Neema na kibali kwa saa, kwa muda na kwa majira hii.
Msaada wa karibu kwa sana kwa wakati.
Tunasimama tena mbele zako, tupe tena neema na kibali kwa wakati na kwa dakika.
Nakaribisha uwezo wako Yesu, neema yako na nguvu zako kubashiri msaada wa karibu.
Utasimama tena na kuonekana kutuongoza kwa sana kwa muda hii.
Tawala hapa Yesu, kutuza tubazo maisha msaada wa karibu kwa uaminifu na uweza yote.
Tunakuacha kipindi mbele zako na machoni pako Yesu Kristo.
Utusaidie Yesu, msaada wa karibu, tutangulie msaada wetu.
Amen.
Amen.
Tunakuja tena na ile kipindi yetu ya kurudi kumsingi wa imani ya kweli kwa sana kwa muda hii.
Amen.
Uona tufuata kwa sana kwa dakika hii, kwa jina niite Mwalimu Bahati Mkenge Prince. Tunarudisha kanisa kumsingi kwa kila pointi sawa sawa na Biblia.
Amen.
Ndio kwa maana tukingaliki tunazamia katika ile somo yenye tulisema sheria na neema. Leo tutajifunza maskani jangwani na vitu vilivyokuwa ndani. Msomaji wangu, kamata kitabu.
Na mwalimu, Waebrania 10:1 yake kitabu cha Waebrania lileta maneno kusema, basi Torati
Kitabu cha Waebrania 10:1 nasema nini? Twende msomaji. Aseme basi Torati,
kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa.
shangilia kwanza jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aseme Torati ni kivuli cha mema yatakayokuja,
Wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Unasikia pale kisi Biblia inasema.
Ndio.
Kuna ndugu wengi wanajiswali, oh, mbona nakatala hivi? Torati ni kivuli cha mambo yatakayokuja, lakini haijakuwa sura yenyewe.
Na.
Sasa sura halisi hatutaipata mtorati. Sura halisi tutaipata muneema na kweli kwa Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Kamata kitabu cha Waebrania 9:1.
Naam. 9:1 kitabu cha Waebrania lileta maneno kusema, basi hata agano la kwanza
Twende msomaji. Aseme agano la kwanza
lilikuwa na kawaida za ibada
lile lilikuwa na kawaida za ibada.
na patakatifu pake pa kidunia,
Aseme na patakatifu pake palikuwa pa kidunia.
maana hema ilitengenezwa
Liwekwa. Ile hema ya kwanza ambayo inaitwa maskani jangwani ilitengenezwa.
ile ya kwanza mlimokuwamo na kinara cha taa
Ile ya kwanza ndani ya mula, ndani ya ile hema mlikuwa kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho.
na meza na mikate ya onyesho, ndipo walipoitwa patakatifu.
Pale kwenye bile vilikuwa ndio paliitwa patakatifu.
Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu,
Na nyuma ya pazia la pili ile hema ilikuwa inaitwa patakatifu patakatifu.
yenye chetezo cha dhahabu
Kulikuwa chetezo ya dhahabu,
na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote,
kulikuwa na sanduku la agano lenye lilikuwa nafunikwa na dhahabu pande zote.
mlimokuwamo na kopo ya dhahabu ya ile mana
Mulikuwa na kopo ya dhahabu ya ile mana
na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema.
na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano na juu yake makerubi za utukufu. Ndiyo msomaji.
Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu hivi vyote
Unasikia Mtume Paulo anasema hatuna nafasi ya kusergea neno, ya kusema neno moja kwa moja.
kabisa.
Mtume Paulo atalijua kama tutakuja nyuma yao ili tuonyeshe haya mambo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kama hata msomaji, kitabu ya Kutoka, angalia 24, anzia 16, twende pale.
Ndiyo mwalimu. Kutoka ndiyo 24 16 yake inaleta maneno kusema kwa jina la Yesu Kristo.
Twende msomaji.
Na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai.
Arudia nyuma kidogo.
Hatunarudia labda 15.
Ndiyo.
Musa akapanda mlimani,
Wakati mele Musa aanze maskani, alipanda kwanza kumlima. Ndiyo.
lile wingu likamfunikiza mlima,
Lile wingu likamfunikiza mlima.
na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai.
Ule utukufu wa Bwana kakaa juu ya mlima wa Sinai.
Lile wingu likafunikiza siku 6,
Lile wingu likafunika siku 6.
na siku ya 7 akamwita Musa toka katikati ya ile wingu.
Twende msomaji.
Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana ulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli.
Ndiyo msomaji. Twende msomaji wangu. Ndiyo msomaji wangu.
Musa akaingia ndani ya lile wingu
Musa akaingia ndani ya ile wingu,
akapanda mlimani.
akapanda mlimani.
Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku.
Ndiyo. Tunasikia kama tuko tunasema maskani jangwani.
Ndio.
Juu Musa ajenge maskani mjangwa, hakuyapata mwakili yake. Lakini alipanda mlimani akaongea na Bwana pla yote panda 40 jours.
Amen.
Akiwa kule usiku na nini na mchana.
Na mchana.
Sawa sawa vile Kristo mbele akuye aanze huduma yake. Mkitabu cha Luka 4:1 anasema kama naye alifunga siku 40, siku 40 usiku na nini na mchana. Musa.
Maana yake ni mkombozi, alikuja kugomboa taifa la Israeli.
Amen.
Lakini Kristo ndio veritable Moise.
Amen.
Ndio mkombozi, si kugomboa taifa la Israeli tu, lakini Yesu alikuja tugomboe dunia yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina.
Sasa hapa kwenye tutaongelea, kamata kitabu.
Ndiyo.
Kitabu ya Kutoka 25.
Kutoka 25.
8 yake nasema nini?
8 yake inaleta maana kusema, nao na wanifanyie patakatifu,
Twende msomaji. Unasikia Mungu anaambia Musa, munifanyizie patakatifu
ili nipate kukaa kati yao, sawa sawa na hayo yote nikuonyeshayo,
ili nipate kukaa kati yao, na sawa sawa na hayo yote nikuonyeshayo.
mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo utakavyovifanya.
Aseme utavifanya namna gani? Shuka pale ku 40.
40 yake inashuhudia, inaleta maana kusema kwa jina la Yesu Kristo, nawe angalia ya kwamba,
Twende msomaji. Twende. Ndio Mungu akamwambia Musa, Musa mtumishi wangu, rudia kwanza nyuma ukaangalie ya kwamba,
nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani.
na angalia kwamba usivifanye sawasawa mtindo ya dunia, usivifanye kwa kuiga wengine, uyafanye sawasawa ulivyoonyesha kwenye nini?
Kweli. Kweli.
Kwenye mlima. Ndio maana tunasema kanisa lina sura ya dunia.
Mlimani. Amen.
Sura ya kanisa ni mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Plan ya kanisa hakuna mwanadamu alikuwa nayo.
Kweli.
Mwenye iko na plan mbinguni ni Kristo, kwa sababu yeye ndio kichwa ya kanisa mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hapa kumaskani jangwani ilikuwa na sehemu tatu.
Ndio.
Sehemu ya kwanza inaitwa baraza.
Kabisa.
Pale kubaraza kulikuwa vitu vya msingi mbili. Kulikuwa madhabahu ya shaba na kulikuwa na birika la nini? La shaba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakati mtu alikuja kutoa sadaka, balikuwa wanatilia pale ndio kwa madhabahu ya nini? Ya shaba. Tunaanza kwanza.
Ndio.
Kamata msomaji.
Ndio mwalimu.
Kitabu ya Kutoka 27:1.
Kutoka 27:1, kitabu cha Kutoka.
Tunaona msomaji.
Nawe fanya madhabahu ya mti wa mshita,
Aseme Mungu akamwambia, tunaongelea tu kama pale kubaraza kulikuwa nini? Madhabahu ya shaba, na kulikuwa kitu cha pili inaitwa birika la nini? La shaba. Pale patakatifu kulikuwa vitu vifuatayo: kulikuwa kinara cha dhahabu, kulikuwa mkate ya onyesho na meza. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Pale patakatifu pa patakatifu ndio tunasikia kama ndio kwenye kulikuwa madhabahu ya uvumba wala parfum d'odeur.
Amen.
Na kulikuwa kingine kitu kenye inaita sanduku la agano yenye ilikuwa na mane ndani, mwenye mlikuwa vibao mbili vya sheria vyenye vilikuwa na ile nini, fimbo ya Haruni. Mungu atatupa neema, tutajifunza kitu kimoya kimoya musheria na muneema, tutajua maana yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Twende pale msomaji.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 27:1 yake.
Twende.
Nawe fanya madhabahu ya mti wa mshita,
Mungu akamwambia Musa, fanya madhabahu ya mti ya mshita.
urefu wake utakuwa ziraa 5 na upana wake ziraa 5.
Twende msomaji. Twende msomaji.
Hiyo madhabahu itakuwa mraba.
Achia pale msomaji.
Amina.
Mungu anamwambia ufanye madhabahu ya mshita.
Amen.
Hii madhabahu haitaingia ndani mahali panaitwa patakatifu wala patakatifu pa patakatifu, lakini hii madhabahu itakuwa ndio baraza.
Kabisa. Mraba.
Sasa tuko tunaona madini mingi na madhehebu wanakuambia kama madhabahu yetu ni ndani.
Ni ndani.
Tunakutana kwamba ile ni confusion.
Hawajaelewa.
Madhabahu ilikuwa na kazi yake na utaijua.
Ndio.
Kazi ya kwanza ya madhabahu ni kuchoma sadaka na kuiteketeza.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaona pale mzuri.
Ndio.
Sasa inalomba tujue hii madhabahu ya shaba nini?
Nini?
Nini? Kitabu kwanza.
Naam.
Hesabu 25.
Hesabu 25.
7 inasema nini?
25:7, kitabu cha Hesabu inashuhudia na tamani kusema, naye Finehasi.
Twende msomaji. Twende. Haiko pale msomaji.
Hesabu 25:7 ndo pale mwalimu.
Ndio. Ndio. Okay, achia kwanza pale msomaji. Nakwambia kama kazi ya shaba ilikuwa inaonyesha hukumu. Na hii madhabahu ya shaba ilikuwa ina presente mtu moya. Hii